Unajua, kinacholeta shida mara nyingi ni kutokuwa na uhakika wa matumizi ama kutokujua kwa usahihi matumizi ya jambo fulani, na mara nyingi hili limekuwa ni tatizo. Unaposhindwa kujua kwa uhakika matumizi sahihi ya jambo, kuna kuweka kwenye hatari la kutokupata matokeo kama ambavyo ilikusudiwa juu ya jambo hilo. Ni lugha ngumu kidogo, lakini ni rahisi pia. Kwa mfano, unaposhindwa kujua matumizi sahihi ya umeme, inakupelekea pia kuwa kwenye hatari moja ya kutopata matokeo sahihi au matokeo mazuri kutokana na umeme, ama unakuwa pia kwenye hatari ya kupata uharibifu kwa sababu tu hukujua umeme vizuri na hukujua matumizi sahihi ya umeme. Ndivyo ambavyo watu wengi wamekuwa wakiathirika kwa kutokujua msamaha ni kitu gani. Msamaha ni mzuri sana, lakini ili uweze kufaidi, ili uweze kupata faida na kupata kile ambacho msamaha umekusudia, ni lazima kwanza ufahamu msamaha ni kitu gani. Ni lazima kwanza ufahamu huu msamaha unafanyaje kazi. Ni lazima ufahamu. Sasa watu wengi wamepata shida kwa sababu hawajui msamaha ni kitu gani. Wengi wamepata matatizo zaidi kwa sababu pamoja na kwamba wamesema wamesamehe, lakini hawajui hasa hiyo kusamehe ni kitu gani. Mwingine atasema nimesamehewa, lakini hafahamu kabisa kwamba huko kusamehewa ndo kitu gani. Mwingine anasema kabisa nimemsamehe mtu, lakini hajui, hafahamu. Kwa hiyo matokeo yake anaendelea kubaki katika shida, anaendelea kupata uharibifu pamoja na kwamba aliamua ama alisema kwamba mimi nimesamehe. Ndivyo inavyokuwa. Hilo ndio tatizo ambalo limewakumba watu wengi, na sio ajabu wengine wamepigwa na shoti kama ambavyo umeme unapiga shoti, kwa sababu tu hajui msamaha ni kitu gani, basi anapigwa na shoti za msamaha. Kama ambavyo umeme unaweza kuunguza nyumba, unaweza kufanya uharibifu mkubwa, unaweza hata kuua. Wako watu ambao wamepata uharibifu mkubwa kwenye maisha yao, wamepata uharibifu mkubwa kwenye karia zao, taaluma zao, wamepata uharibifu mkubwa kwenye ujana wao, wamepata uharibifu kwenye ndoa, kwenye mahusiano ya kila namna, katika levels tofauti tofauti, kwa sababu ya kushindwa kufahamu msamaha ni kitu gani, kwa sababu ya kushindwa kupokea msamaha kama ambavyo ilipaswa kupokea. Leo nipo hapa kujaribu kuweka maarifa sahihi juu ya msamaha ni kitu gani, kwa sababu ukiweza kuwa na maarifa sahihi ya msamaha ni kitu gani, ndipo ambapo unaweza sasa kuutumia sawasawa na makusudio ya msamaha. Ukiweza kuwa na ufahamu sahihi juu ya msamaha, utakusaidia sasa kuweza kuapply, kuweza kuweka katika matendo na kupata matokeo ambayo unatarajia. Karibu sana ujifunze pamoja nami kuhusiana na msamaha ni kitu gani. Sasa kuna mambo ambayo nikukumbushe na yatakuwa ni mazuri sana tunapoendelea kuangalia msamaha ni kitu gani. Mambo haya ni haya yafuatayo. Unapokuwa umekosewa, lazima vitokee vitu vifuatavyo. Lazima kutakuwa na maumivu, kutakuwa na uchungu, kutakuwa na hasira, kutakuwa na chuki, kutakuwa na ghadhabu, na kutakuwa pia na shauku ya kulipa kisasi. Kutakuwa na nini kingine? Kuhangaika ndani ya moyo. Na pia kukosewa kunasababisha moyo unabeba mizigo ambayo haukuumbiwa kubeba. Mizigo ipi? Ndio haya niliyosema: maumivu, uchungu, ghadhabu, hasira na kadhalika. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumza msamaha katika namna yoyote ile, lazima tuwe tunagusa katika hayo mambo niliyozungumza. Lazima tuwe tunagusa kuhusiana na maumivu ya moyo, lazima tuwe tunazungumza juu ya uchungu uliopo kwenye moyo, lazima tuwe tunazungumza juu ya yule ambaye amekosea au amejeruhi mwenzake. Kwa hiyo ni namna zote kwa pamoja zitaguswa katika maeneo hayo ambayo nimezungumza. Sasa msamaha ni kitu gani? Ziko tafsiri nyingi na tafsiri tofauti tofauti kuhusiana na msamaha ni kitu gani, lakini leo nitazungumza baadhi ya tafsiri ambazo ninaamini zitaweza kukupa hatua katika kutoka hapo ulipo. Tafsiri ya kwanza ya msamaha ni kitu gani? Msamaha ni kuachilia kutoka moyoni maumivu, hasira, chuki, ghadhabu na shauku pamoja na yule aliyekuumiza. Msamaha ni kuachilia kutoka moyoni mwako hasira, chuki, ghadhabu, uchungu na maumivu ambayo mtu alikusababishia. Kumbuka tulipotoka, tulisema ya kwamba unapokosewa hivi vitu vinakimbilia haraka sana moyoni mwako, vinakimbilia haraka, huwa havialikwi, isipokuwa vyenyewe vinakuja kwa haraka vyenyewe moja kwa moja. Unapoumizwa, unapokosewa, haraka sana kwa pamoja vinachukuana na kukimbilia kwenye moyo wako. Sasa kama unakumbuka tulikotoka, tulisema ya kwamba huwezi kuzuia kuumizwa kwa 100%. Huwezi kuzuia. Kwa hiyo inawezekana kabisa umeshindwa kujizuia na vimefika moyoni mwako. Lakini nikasema pia una uwezo wa kushughulika na vile vilivyotokea baada ya kuumizwa. Unaweza kushughulika na chochote kilichotokea baada ya kuumizwa. Kushughulika kwenyewe, uwezo wenyewe ndio huu tunaozungumza, ya kwamba unaachilia. Maana yake ni nini? Ukishasikia kuna kuachilia, maana yake pia kulikuwa kuna kung'ang'ania, kuna kuzuia visiondoke, kuna kuzuia visiendelee kubaki. Kwa hiyo unapoachilia, maana yake unaamua kwamba vitoke ndani ya moyo wako. Viliingia bila kukaribishwa, lakini wewe ukaamua kuendelea kuviruhusu vibaki. Ni muhimu sana uisikie hii na uielewe. Vilikuja baada ya kuumizwa bila kualikwa, lakini kuendelea kubaki kwenye moyo wako, kuendelea kuviruhusu viendelee kutenda kazi ndani ya moyo wako, ili ni jambo lako. Kwa hiyo ukiendelea kuwa na uchungu, ukiendelea kuwa na maumivu, ukiendelea kuwa na hasira juu ya kile kilichotokea, ukiendelea kuwa na chuki dhidi ya yule ambaye amekukosea, ukiendelea kuwa na shauku ya kulipa kisasi, ukiendelea kumbeba moyoni yule aliyekukosea, hili ni lako. Hili ni lako na lipo ndani ya uwezo wako. Ni wewe uliruhusu, ni wewe uliamua kwamba okay, sawa, endelea. Ukaendelea kuumia, ukaendelea kusikia uchungu, hili ni lako. Sasa tunaposema kusamehe, maana yake unaamua kubadilisha, unaamua kuweka tofauti, unaamua kutenda tofauti, unaamua kuchukua wajibu. Kwa hiyo unaamua kabisa ya kwamba ni wakati wa hiki kitu kuondoka, ni wakati wa hiki kitu kuondoka, ni wakati wa maumivu kuondoka, ni wakati wa uchungu kuondoka, ni wakati wa hasira kuondoka, ni wakati wa chuki kutoka ndani yangu, ni wakati wa shauku ya kisasi, kisasi kile kinachopiga kelele ndani yangu kitoke. Ni kwa sababu gani? Unapoendelea kushikilia, maana yake moyo wako unaathirika, kwa sababu moyo haujaumbwa kubeba hasira, moyo haujaumbwa kubeba chuki, moyo haujaumbwa kubeba maumivu. Kwa hiyo unapoamua kwamba nimesamehe, maana yake unaamua kutoka, unaamua vitoke, unaamua sio nafasi tena ya kuendelea kubaki. Nisikilize. Mithali 4:23 Biblia inasemaje? Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa sababu humo ndimo zinamotoka chemchemi za uzima. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa sababu humo ndimo zinamotoka chemchemi za uzima. Kwa hiyo unaposikia moyo, Biblia inasema linda sana moyo wako. Hiyo ni jukumu lako. Haijasema lindianeni mioyo yenu, haijasema mlindie mwenzako moyo wake, imesema linda moyo wako. Maanake wewe hapo una wajibu wa kiulinzi wa kulinda moyo wako. Kwa kusamehe ni sehemu ya kuonyesha umeamua kuwajibika. Ni sehemu ya kuonyesha kwamba umeingia kazini kuulinda moyo wako. Hata ulinda moyo wako yule aliyekuumiza, isipokuwa utaulinda wewe ulioumizwa. Huu unasamehe kwa kuachilia, kuondoa maumivu, kuondoa hasira, kuondoa chuki, vinatoka toka ndani ya moyo wako. Huu ni wajibu wako Kwa kusamehe ni kuachilia. Maana yake ni nini? Ulikuwa umeng'ang'ania nini? Maumivu, uchungu, hasira. Umemng'ang'ania yule aliyekuwa amekuumiza, umeendelea kumkumbatia moyoni mwako, lakini sasa umejua kwa kufanya hivi ninaathiri chemchem za uzima kwenye maisha yangu. Kuna chemchem nyingi. Biblia imesema chemichemi za uzima, maana yake ziko zaidi ya moja. Kuna uzima wa kila namna ambao umefichwa kwenye moyo wako. Kuna uzima wa namna nyingi ambao chanzo cha huo uzima, chanzo cha hiyo chemchem ni hali ya moyo wako. Kwa hiyo unapoamua kusamehe, maana yake unaamua kulinda zile chemchem. Unalindaje? Kwa kuachilia, kwa kutokuendelea kushikilia, kwa kutokuendelea kumng'ang'ania, kwa sababu usipokuwa makini, ghafla kila kitu kwenye maisha yako kitabadilika. Utaanza kuishi uchungu, uchungu unaanza kudictate maamuzi yako. Maumivu yanaanza kuamua aina ya hatua za kupiga, aina ya njia ya kuendea, aina ya watu wa kuhusiana nao. Kumbe si sawa. Ni kwa sababu gani tu umeumizwa? Ni kwa sababu gani umejeruhika? Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kusamehe ni kuachilia, ni kutokuendelea kukumbatia maumivu, ni kutokuendelea kukumbatia yule aliyekuumiza, ni kutokuendelea kumshikilia yule aliyekuumiza, ni kuamua ya kwamba imetosha sasa. Ndio maana tunasema ni kuachilia. Maana yake alipokuumiza vile vitu vikaingia, alafu wewe ukavikumbatia. Vitu gani? Maumivu, chuki, hasira, na wenzake wale. Wewe ukaendelea kuang'ang'ania, unaendelea kuwashikilia. Lakini kusamehe maana yake unaweka mikono yako, unafungua mikono yako, vitoke, kwa sababu havina faida. Mara zote, mara zote uchungu, hasira, maumivu, kisasi, ghadhabu haviwezi kuzalisha kitu kingine zaidi ya uharibifu. Vitazalisha uharibifu kwenye maisha yako, vitazalisha hasira, vitazalisha mahangaiko. Ndio maana huna amani, hauna furaha. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu maumivu yameshikilia moyo wako, huzuni imeshikilia moyo wako, chuki, ghadhabu, hasira vimeshikilia moyo wako. Haiwezekani hivi vitu uwe navyo ndani yako alafu ukawa na maisha sawa sawa, ukawa na maisha salama, ukawa na maisha ya furaha. Haiwezekani. Kwa unaposamehe ni unaachilia. Maana yake nini? Unataka kufurahi tena, unataka kuwa na amani tena, unataka kufurahi tena, unataka kuwa na ushindi tena na maisha yako. Kusamehe ni kuachilia. Kusamehe ni kutokuendelea kung'ang'ania. Kusamehe ni kuacha kumbeba aliyekuumiza, ni kuacha kubeba maumivu, ni kuacha kubeba hasira, ni kuacha kubeba chuki. Hakuna faida utakayoipata kwa sababu eti umemng'ang'ania mtu aliyekuumiza. Hakuna faida utakayoipata kwa sababu una hasira dhidi ya yule aliyekuumiza. Hakuna. Ndio maana mpaka leo upo hapo ulipo. Ndio maana mpaka leo pamoja na kwamba una hasira, hiyo hasira uliyoibeba miaka 3, 4, 5 haijakupa faida yoyote. Sana sana maumivu, maisha yako yamezidi kuwa mabaya. Ndio maana chuki uliyobeba dhidi ya yule aliyekuumiza haijakuongezea hatua yoyote kwenye maisha yako. Uko pale pale, umeendelea kuhangaika, umekwama. Kwa sababu gani? Hakuna wakati maumivu na uchungu na chuki na ghadhabu na hasira na kisasi vitakupa faida. Siku zote vinatengeneza uharibifu. Vinatengeneza uharibifu kwenye maisha yako. Vinatengeneza uharibifu kwenye maisha yako. Vinatengeneza uharibifu. Kwa ni muhimu sana ufahamu hili. Unaposamehe ni unaachilia. Unaposamehe unatoa nafasi nyingine. Unaposamehe unaweka huru moyo wako. Unaweza ukaitazama katika namna hii. Kusamehe kwa tafsiri nyingine ni kuchukua tena umiliki wa maisha yako. Kusamehe ni kuchukua umiliki wa maisha yako na kuanza tena kutembea sawasawa na ambavyo Mungu amekusudia. Unachukua umiliki kutoka wapi? Unachukua umiliki kutoka kwa yule aliyekuumiza. Unachukua umiliki kutoka kwa yule aliyekujeruhi.
Unachukua umiliki kutoka kwa yule ambaye alisababisha huzuni ikaingia ndani yako, alisababisha hasira ikaingia ndani yako, alisababisha chuki ikaingia ndani yako, alisababisha maumivu na uchungu ikaingia ndani yako. Kwa unaamua kumnyang'anya hiyo nafasi, kwa sababu ulipoumia na wewe ukatulia pale ukaacha, vilimsababisha akaanza kuyamiliki maisha yako. Ulimruhusu akaanza kuyamiliki maisha yako. Ndio maana unakuta mtu amekuumiza, lakini anaamua maamuzi fulani akiwa mbali. Anaamuaje? Unasema mimi sitaoa tena, mimi sitaolewa tena. Alikuumiza mtu mmoja, lakini wewe sasa eti unaamua hautaoa kwa sababu ya kwake alikuumiza. Anayamiliki maisha yako, yuko mbali, lakini ameshika remote control ya maisha yako. Anaamua. Kuna maamuzi ambayo yanaunganishwa naye, kuna maamuzi ambayo anayafanya akiwa mbali, wewe unayatii. Sitafanya biashara tena. Kwa sababu gani? Kuna mtu mmoja alikuumiza kwenye biashara, unazichukia biashara. Biashara sio mbaya. Unasema wanaume wote wabaya. Sio wanaume wote wabaya, kiukweli wako wazuri, lakini kwa kuwa yule mwanamke, yule mwanaume alikuumiza, leo unaona wanaume wote ni wabaya. Anayamiliki maisha. Wanawake wote mama yao mmoja. Sio wanawake wote mama yao mmoja, ni kwa sababu yule mmoja aliyekuumiza anaendelea kuyamiliki maisha yako. Kwa hiyo anaanza kuamua na aina ya mwendo unaopaswa kutembea. Hili ni tatizo, na ndio maana ni lazima usamehe, kwa sababu unaposamehe ni unarudisha umiliki wa maisha yako. Unaanza tena kuyamiliki maisha yako, unamnyang'anya maisha yako yule aliyekuumiza, unamnyang'anya, unarudisha uamuzi na mamlaka ya maisha yako mikononi mwako. Kwa sababu gani? Alipokuumiza ulimkabidhi. Anaamua chochote anachotaka kufanya. Anaamua wakati gani uwe na furaha, wakati gani uwe na maumivu, wakati gani uwe na huzuni, wakati gani usiwe na huzuni. Yuko mbali, lakini ameendelea kuyamiliki maisha yako. Kusamehe ni kurudisha umiliki wa maisha yako, ni kurudisha utawala wa maisha yako. Kwa sababu gani? Amekuwa akikutawala kwa muda mrefu. Ndio maana unalala unamuwaza, unaamka unamuwaza, unatembea unamuwaza. Kila kitu kwenye maisha yako kimezungukwa na yule aliyekuumiza. Maana yake nini? Anakutawala. Kusamehe ni kuchukua uhuru wako. Kusamehe ni kuanza tena kutembea katika uhuru wako. Anaacha kuendelea kuyatawala maisha yako. Ni mtu alikuumiza kwa muda mrefu, lakini kwa huo muda wote tangu alipokuumiza hata sasa ameendelea kuyatawala maisha yako, ameendelea kukumiliki, anafanya chochote anachotaka na maisha yako, na wewe umemruhusu. Nisikilize, hakuna mtu atakayependa maisha yako kuliko unavyopenda wewe. Hakuna. Kwa ni lazima ulifahamu hili. Chukua tena umiliki wa maisha yako, chukua tena maisha yako mikononi mwako. Hakuna mtu mwingine atayapenda maisha yako kuliko unavyopenda wewe. Lazima uyapende maisha yako wewe. Kwa sababu gani? Kila mtu duniani ana wajibu wa kulinda maisha yake. Kila mtu duniani ana wajibu wa kulinda moyo wake. Kila mtu ana wajibu wa kulinda moyo wake. Hakuna biashara ya kulindiana mioyo, haijawahi kuwepo hiyo duniani. Na ndio maana watu wanaendelea kuumizwa, kwa sababu wanasahau wakati mtu anaendelea duniani na safari yake, wakati huo huo anaulinda moyo wake. Unajua nini kitakachotokea? Utaumizwa, kwa sababu wakati anadili na wewe alikuwa anadili huku analinda moyo wake. Ndio alikuwa anafanya wakati analinda moyo wake. Maana yake kuna uwezekano mkubwa sana akakuumiza katika kuweka ulinzi wa moyo wake. Wakati anajifikiria yeye, wakati anajilinda yeye, anaweza kukuumiza. Kwa hiyo lazima ujifunze kila siku ya kwamba hakuna mtu mwenye wajibu wa maisha yako zaidi ya kwako wewe mwenyewe. Ndio maana lazima usamehe. Ndio maana lazima utoke kwenye maumivu. Ndio maana lazima uchukue utawala wa maisha yako. Ndio maana lazima uchukue umiliki wa maisha yako. Ndio maana ni lazima utafute uhuru wako kupitia msamaha. Huko ndio kusamehe. Haufikiri kuhusu yule, unahusika na kile kinachoendelea kwako.
Unahusika na kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yako. Unawajibika na kile kinachotokea kwenye maisha yako. Unawajibika na kile kinachoendelea kwenye maisha yako. Kuhusu nini? Moyo wako. Ni swala la kufanya maamuzi, ni swala la kuchukua hatua, ni swala la kukamata tena maisha yako. Kusamehe ni kuchukua umiliki wa maisha yako, ni kuchukua umiliki wa moyo wako, ni kuchukua umiliki wa hatua zako, ni kuamua kujipa uhuru, ni kujiweka huru. Unajiweka huru kutoka kwenye nini? Kutoka kwenye maumivu, kutoka kwenye uchungu, kutoka kwenye hasira, kutoka kwenye chuki. Mahali fulani ikaandikwa, kusamehe ni kumfungulia mfungwa na kugundua huyo mfungwa alikuwa ni wewe. Kwa sababu gani? Mtu anapokumiliki kwa sababu amekuumiza, wewe ni mtumwa kwake, wewe ni mfungwa kwake. Ni miaka imepita, ni muda umepita, lakini mpaka leo bado uko kwenye huzuni. Alafu yeye pengine hata alishasahau kwamba aliwahi kukuumiza. Yaani alikuumiza na ameendelea na maisha yake, wewe bado umekwama, wewe ni mfungwa, wewe ni mtumwa. Hata kuonea huruma kwa sababu unaumia. Nisikilize, duniani hakuna kuoneana huruma, kuna kuwajibika na maisha yetu. Kila mtu ana wajibu na maisha yake. Kwa hiyo usikae ukitegemea atakuonea huruma. Nisikilize, nisikilize. Wakati huyu unafikiria atakuonea huruma, kuna mwingine yuko pembeni pale anasubiri akuumize. Na utaumizwa sio kwa sababu eti hukuumizwa mara ya kwanza. Hamna mtu atakuonea huruma kwamba eti kwa sababu umeumia sana na la familia basi atakuonea huruma kazini. No, watakuumiza hata kazini. Sio kwa sababu eti uliumizwa kwenye uhusiano wa kwanza basi utaonewa huruma kwenye uhusiano wa pili. No, watakuumiza. Wanadamu hao wanakosea. Kwa lazima ujifunze kuachilia, uishi msamaha kama lifestyle, yani kama mfumo kamili wa maisha kila siku. Yaani unalala unaishi msamaha, unaamka unaishi msamaha. Yaani unaishi msamaha mpaka inafika mahali ambapo msamaha ni wewe mwenyewe. Yaani maisha yako yamebadilishwa kiasi kwamba unaishi msamaha. Yaani hayo maisha ni msamaha. Yaani wewe ni msamaha unaotembea. Kwa sababu gani? Unaishi na wanadamu ambao kila siku wanafanya makosa. Watakukosea asubuhi, watakukosea mchana, watakukosea jioni. Utakosewa ukiwa kazini, utakosewa ukiwa kanisani, utakosewa ukiwa nyumbani, utakosewa ukiwa njiani. Uko nyumbani na wewe mwenyewe unajikosea. Uko kwenye kisiwa umejifungia unajikosea. Ni nini ninachokuambia? Lazima ujifunze kuachilia. Usibebe vitu, usibebe maumivu, usibebe hasira, usibebe chuki. Ni lazima ufanye maamuzi ya kwamba mimi ninaachilia. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu huko ndiko kuliko na usalama wako, huko ndiko kuliko na amani yako, huko ndiko kuliko na ushindi wako. Hauwezi ukaishi maisha ya ushindi, hauwezi ukaishi maisha ya mafanikio kama hauna msamaha. Hakuna namna utaishi kwa kufanikiwa katika kiwango chochote cha maisha kama hauna msamaha ndani yako, kama hujui kusamehe. Ndoa yoyote ni matokeo ya watu wawili ambao wanajua kusameheana kila siku. Ndoa yoyote, kama humo ndani hamjui kusameheana, ninakuhakikishia hakuna ndoa. Ni lazima muishi kila siku, kwa sababu wanaishi wanadamu wawili ambao wanakosea. Ili uwe na familia bora, ni lazima uwe na maisha ya msamaha, kwa sababu walioko kwenye hiyo familia ni wanadamu, watoto ni wanadamu, baba ni mwanadamu, mama ni mwanadamu, na ndugu wengine wote wanadamu. Kuna vitu vingi ambavyo vinafunua wanadamu wao, maana yake vinawafikisha mahali ambapo wanaumizana. Familia yoyote bora ni familia ambao kila siku wanasamehe. Biashara yoyote ile iwe na mafanikio, ofisi yoyote ile iwe na mafanikio, ni lazima wawe ni watu ambao kila siku wanauishi msamaha, wanaishi kusamehe, wanaishi kuachilia, hawavibebi vitu. Hakuna tuzo ya mtu aliyebeba chuki kuliko wengine. Hakuna tuzo ya mtu aliyebeba maumivu kuliko mwingine. Mbeba maumivu bora.
Mbeba uchungu bora, mbeba chuki bora, mlipa kisasi bora. Hakuna hiyo tuzo. Vyote hivi vitakachofanya ni kuzalisha uharibifu kwenye maisha yako. Ndio maana upo hapo ulipo. Ukitazama unamtafuta mtu wa kumlaumu, nikuhakikishie yoyote utakayemlaumu huyo sio suluhu. Na ndio maana hata baada ya kuwalaumu wengi hakuna kilichobadilika kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Ulikuwa unatazama sehemu tofauti, ulikuwa unatazama sehemu ambayo sio sahihi. Msamaha ndio peke yako utakutoa. Uliumizwa ndio, wewe hautakuwa wa kwanza na wala hautakuwa wa mwisho. Kabla hujaja watu walikuwa wanaumizana, na utaondoka duniani watu wanaendelea kuumizana. Chochote kile unachokiona wewe kinakuumiza, kuna mwanadamu mwingine alishakuumizwa kwacho, na kuna mwanadamu ambaye aliharibiwa moja kwa moja, lakini yuko mwanadamu mmoja aliyefanikiwa na akatoka hapo kwa ushindi. Amua na wewe kwamba sasa ninasamehe. Kusamehe ni kuachilia. Kusamehe ni kuchukua uhuru wa maisha yako. Kusamehe ni kuondoa uchungu, ni kuondoa maumivu, ni kuondoa hasira, ni kuondoa ghadhabu, ni kumuondoa yule aliyekuumiza, ni kumwachilia, ni kumwachilia, to release. Unaachilia, unaacha kuendelea kung'ang'ania maumivu, unaacha kuendelea kung'ang'ania uchungu, unaacha kuendelea kung'ang'ania yule aliyekuumiza. Maana yake ni nini? Unasamehe. Unasamehe kwa sababu gani? Unataka kuwa na amani tena, unataka kuwa na furaha tena, unataka kuendelea mbele, unataka kusonga mbele. Imetosha kuendelea kubaki kwenye maumivu, imetosha kuendelea kukwama. Ni miaka mingi tangu ulipoumizwa, ni kitambo tangu ulipojeruhika. Sasa ni wakati sahihi wa kutazama namna nyingine, na hiyo namna ni msamaha. Samehe ili uishi salama.